Hizi ni headline ambazo sasa hivi zimekuwa gumzo sana kuhusiana na mke wa Alikiba ambaye amezua maswali mengi sana katika mitandao ya kijamii, sana sana IG, akiandika sentence fupi yenye utata katika Insta story yake. Anajulikana kama Elena Laura, ndivyo ambavyo anajulikana mke wa Alikiba. Tunamzungumzia Bi Amina. Ameweza kuandika caption inasema ya kwamba niongee na ushahidi. Unaona kama swali hivi, yani niongee na ushahidi. Sasa baada ya bidada huyo kuandika hayo maneno tu matatu ambayo yana maana nzito, maana kubwa sana, wakati mambo yanakuwa mengi sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, kiukweli Bi Amina ameandika tu akasema niongee na ushahidi. Watu wanahitaji aongee aongee. Ameuliza jamani, kwani ana ushahidi? Unaona, ndivyo ambavyo amewauliza watu aongee na ushahidi. Yani itakuwa anayo mengi ambayo ameyaficha kwenye moyo wake. Basi akauliza jamani, kama mnahitaji azungumze lolote, anazungumza kwa sababu pia tayari ana ushahidi. Yani anatuuliza je, aongee pamoja na ushahidi alionao? Kiukweli imekuwa ni moja kati ya caption ambayo ina make headline sana katika mitandao ya kijamii. Watu wengi sana wakizungumza mengi sana sana kuhusiana na bidada huyu kuandika caption kama hiyo, na wengine wengi wakisema kabisa ukiingia kwenye akaunti ya IG ya mdada huyu hapa sasa hivi, ukitembelea akaunti ya mdada huyu hapa utakuta hamna picha hata moja ya mume wake. Tunamzungumzia Alikiba, na watu wakasema bana, kiukweli watu sasa hivi wamevurugwa, si wasanii bwana kuwa mabwana wa watu, hawawezi kabisa. Ndivyo ambavyo watu wengi sana wamedis wakizungumza katika mitandao ya kijamii wakidai kwamba ni ngumu sana, ni ngumu sana kudate msanii, ni ngumu kabisa, na ndivyo ambavyo wengi wamefunguka. Maana Alikiba alionekana ni moja kati ya msanii ambaye ni mkubwa, ni star na make headline katika mitandao ya kijamii, lakini ameweza kumiliki mke na mtoto pia, ameonekana ameoa, ameacha ubachela. Watu basi wakaamini kumbe Diamond Platnumz mwenyewe ndiye hataki kubadilika, lakini wengi wanaweza kubadilika wakimjumlishia huko Alikiba, moja kati ya msanii ambaye kwa sasa hivi anaonekana anapita anga nyingi sana za Diamond Platnumz. Of course imekuwa ni moja kati ya headline ambayo inaongoza sasa hivi katika mitandao ya kijamii. Nazungumzia IG, Facebook pamoja na Twitter. Watu wanazungumza sana kuhusiana na caption ya bidada huyu. Bidada huyu ambaye siku zilizopita kama miezi kadhaa hivi alionekana kama ana utofauti, distance kubwa sana kubwa sana kati yake na mume wake ambaye ni Alikiba, lakini wakaja kuonekana tena kuwa na ukaribu pia mkubwa siku ambayo ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya mtoto wao kuzaliwa. Hivyo basi watu wakaamini basi yameisha, watu wakashushukwa na mashavu, wale waliokuwa wanaongea sana kwenye mitandao ya kijamii, wambea wale wakaona kabisa jamani, hii ni aibu, mbona kama bado wapo wote, mbona wanapatana wanacheka kinoma noma, baba yuko na mwana wako pia na mama pia wapo, familia nzima. Vipi sasa wale ambao mlikuwa mnazungumza mkidai kwamba hakuna tena ndoa, hakuna tena mawasiliano mazuri kati ya bidada na Alikiba? Ikionekana walitengana tu, distance ilikuwepo kwa sababu ya kazi, kulingana na Bi Amina mwenyewe kujishughulisha. Lakini still sasa hivi pia mambo yamekuwa ni mengi kwenye mitandao ya kijamii, watu wanajiuliza maswali mengi, ni kwa nini Bi Amina ameweza kuandika caption kama hiyo hapo akisema niongee na ushahidi, yani anataka azungumze. Je, mnahitaji azungumze na ushahidi? Kuna mengi maybe ameyafahamu, kuna mengi anayo, kuna mengi ametunza, basi anahitaji kufunguka, anahitaji kuzungumza sana. Unajua, moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi vinaongelewa kwenye mitandao ya kijamii, wanadai ya kwamba mfanya ziara bana tayari ameshaingia kwenye ndoa ya Kiba, mambo yameshaanza kubadilika kabisa, kwa sababu tu mdada huyu hapa ambaye ni mke wa Alikiba ambaye ni Bi Amina ameweza kufuta picha zote za Braza Kiba kwenye akaunti yake ya IG. Basi watu wakiunganisha matukio yale ya Hamisa Mobetto, wakiunganisha matukio ya Kiba kuwa na Hamisa siku zote hizo na jinsi ambavyo wamekaribiana sasa hivi, kwa sababu ilikuwa hivyo hata katika ile gumzo ambayo ili happen kwa wakati fulani hivi ambako alihusishwa pia Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz pamoja na Zari Hassan. Basi watu wakaamini kabisa maybe pia hapa kuna kitu kinaendelea ambacho sisi hatukifahamu kuhusiana na mdada huyu Amina, Hamisa Mobetto, Alikiba, pamoja na hayo yote ambayo sasa hivi yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, sana sana kwa mdada huyu hapa Bi Amina ambaye ametusogezea kwa kutuonyesha ya kwamba kuna mengi ambayo anafahamu, kuna mengi anatamani aongee, lakini je, mnahitaji na ushahidi? Kwa sababu anao, anahitaji azungumze mengi. Na kilichowashangaza wengi zaidi ni baada ya yeye kuandika hiyo caption na kuweza kutoa picha zote za Alikiba katika akaunti yake ya IG, yani hakuna picha hata moja ya Alikiba katika akaunti yake ya IG.
Na kati tunajua tu picha ya mwisho ya Bi Amina kuweza kuipost katika akaunti yake ya IG, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri, ilikuwa ni picha ya Kiba akiwa pamoja na mtoto wao, yani amembeba ile siku ya birthday na wakiwa pia pamoja, lakini sasa hivi hazipo tena, ameweza kuzifuta, zimebaki tu picha zake na za mwanae. Kiukweli imekuwa ni moja kati ya gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wakijiuliza ni kwa nini sasa inakuwa hivi jamani, hao wasanii wanakuwa mawapi? Kwani kaka zetu wanakuwa mawapi kushindwa kustay na wanawake zao, kukaa nao, kudumu nao kwenye mahusiano? Kila liki happen hili lina happen na lingine, kwamba wakiachana basi upande huu huku kuna kwa wanaporomoka wanaachana. Kiukweli watu wametamani sana haya mahusiano yangeendelea, yangedumu, kwa sababu wengi waliamini Alikiba kidogo ataleta historia ya kitofauti kwa mastaa wengi ambao wako kwenye industry ya music kwa hapa Bongo, kuweza kuoa, kufuta ubachelor na kustiki kwenye ndoa yake kwa muda mrefu. Lakini ndoa yake ilikuwa kama imeingiwa na jini kisirani mkatakamba. Mfanya ziara pia ameweza kuitembelea ndoa hii basi na kufanya ziara ambayo sio njema, ziara ambayo imefanya basi ndoa hii imeweza basi kuterereka na kuweza kila mmoja kupita katika njia yake, tunaweza kusema kufuata 50-50 zake. Ingawa kiukweli watu wengi sana wamedondoka na comments zao, watu wakisema kwani inakuwaje huyu bidada Bi Amina amejua nini, ni nini hicho ambacho anataka akizungumze na anataka atupe na ushahidi. Basi watu wengi sana wakifurahishwa na hicho ambacho anataka akizungumze, watu wamedondoka na comment, wanamtaka Bi Amina azungumze hicho kitu ambacho watu wanataka. Kwa hiyo Bi Amina amesema anataka alizungumze kwa sababu mengi tunahitaji kuyafahamu. Basi Bi Amina yeye amesema kabisa awe na ushahidi kwa sababu mengi sasa hivi yametokea, mengi yamehappen na mambo yanazidi kuwa sintofahamu katika mitandao ya kijamii, sana sana katika life lake ye Bi Amina. Basi ndivyo ambavyo amezungumza Bi Amina mwenyewe na kusema ya kwamba ana mengi ambayo anataka kuyazungumza, lakini ujumbe huu ambao ametuandikia unazua utata kweli. Ni ujumbe mfupi ambao ameandika, lakini una utata mkubwa sana. Kwanza ni kitu gani ambacho Bi Amina anataka kukiongea na ushahidi ni kitu gani hicho? Maana ametuuliza sisi swali, niongee na ushahidi, yani anataka azungumze pamoja na ushahidi, azungumze yote kabisa ambayo yeye anataka kuyazungumza. Still bado tuna maswali mengi, tunahitaji kufahamu mengi sana juu ya Amina pamoja na Alikiba, pamoja na hicho ambacho kinasemekana chini ya carpet kwamba kuna mengi ambayo yanaendelea, lakini Bi Amina bana alikuwa amejistiri, ameyatunza, lakini sasa bana maji yamemfika shingoni, anatakiwa kutapatapa. Hivyo basi ili asikate roho jamani, amwache mwanae, ameamua kabisa azungumze haya ambayo yanaendelea sasa hivi. Hii imekuwa ni moja kati ya story ambayo ina make headline sana kwenye mitandao ya kijamii. Nisha kueleza, unajua ukimzungumzia Alikiba unamzungumzia msanii ambaye aliwahi kuingia kwenye mambo mengi sana katika industry ya music, maana mara aonekane anapotea. Pia ikija kwenye masuala ya ndoa anaonekana yeye ndiye bora, anafanya vitu vizuri. Ikija pia kwenye masuala ya kuyumba, basi kwenye industry ya music anaonekana anayumba. Kiukweli ameandamwa na vitu vingi sana ambavyo tunashindwa kuvitatua kwa sababu yeye pia si mzungumzaji, ni moja kati ya mkaka ambaye anakuwa kimya sana, lakini pia yupo kwenye industry ya music na ni mwanamuziki kweli ambao watu wengi sana wanampenda katika fani hii hapa ya sanaa ya burudani. Lakini still bado watu wanahitaji kujua ni nini ambacho kimehappen kwa mke wake. Amezua maswali mengi sana juu ya sentensi fupi sana, lakini ina utata kupitia maneno aliyotumia hapo ndani ya sentensi hiyo. Sentensi yenyewe ni fupi sana yenye maneno matatu, lakini ina utata wa hali ya juu kwa sababu kila mmoja anajiuliza maswali mengi sana yasiyokuwa na majibu. Ni kitu gani ambacho Bi Amina anahitaji kukiongea, lakini bado anahitaji sisi tumjibie. Je, aongee na ushahidi? Yani anataka azungumze mengi, lakini anataka pia na ushahidi pia aweze kuzungumza mengi. Hatujajua sana sana nini kina happen katika mahusiano haya ya Alikiba pamoja na Bi Amina, maana mara tuwaone wapo wote, mara watengane, mara Amina arudi Mombasa, mara aoe tena TZ na Alikiba. Bado hatujajua actually nini kina happen katika mahusiano yao, lakini story bado ni nzito, story bado ni ngumu, na watu wengi sana wanahitaji kujua mengi ambayo yana happen na ni wapi ambapo kaka zetu wanafeli kiukweli. Ndicho ambacho kinakuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wakisikitika na wasanii wa Bongo, sana sana upande wa wasanii wa kiume, kwamba wanashindwa kustick kwenye relationship, kwenye mahusiano, kwenye ndoa zao, wanashindwa kukaa na kuweza kutulia na mpenzi mmoja na mahusiano ambayo yataleta mafanikio zaidi baadaye.
Lakini kuna ule usemo ulisemekana kwamba kwenye industry ya music msanii akishaoa bana anapotea kwenye game, lakini hili alikuwahi kutafutiwa udhibitisho kabisa na hatujawahi kuona wasanii ambao wameoa na wakapotea kwenye industry ya music. Lakini ukijituma, ukiweka na malengo, basi utahakikisha kabisa kwamba unafanya mengi ya kitofauti, maana wasanii wengi tumeona wa mambele nje ya Tanzania wameoana, lakini bado pia kwenye industry ya music wanazidi kufanya vizuri. Nikueleze tu kwamba mtazamo wako ni wa muhimu kuhusiana na ujumbe huu wa mke wa Alikiba ambao umezua maswali mengi sana na sentensi yake fupi ambayo ina utata mara 10,000, yani bila watu kupatia majibu, yani kwetu sie pia imekuwa ni swali, ingawa yeye ameandika ni sentensi fupi sana, lakini ina utata mkubwa kuhusiana na kinachoendelea sasa hivi. Inaweza ikawa pia Alikiba ni chanzo na Mobetto, ama inaweza ikawa pia Alikiba kuna kitu ambacho alikifanya basi bidada huyu ameshindwa kuvumilia. Dondoka na mtazamo wako, zungumzia hiki ambacho ameweza kukiandika katika ujumbe wake mfupi wa maneno katika akaunti yake ya IG katika Insta story, uzungumze kuhusiana na hicho. Subscribe channel yetu ya YouTube, turn notification. Mimi ni entertainer wako Ania, na bye bye.